Jina naitwa Joseph Tungaraza, nasoma shule ya msingi Mwongozo, darasa la sita. Nina miaka 12. Mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia yetu, kati ya watoto watatu. Mimi ninapenda kuchora. Leo nataka niwacholee picha ambayo naipenda. Kipaji changu nililisi kwa baba, kwa hiyo mtaona picha ambayo nataka kuichora hapa. Hapa tuna rangi nyeusi, nyeupe, nyekundu, njano na bluu. Lakini katika picha yangu ya leo nataka kuchora na rangi nyeusi na nyeupe, ambayo mchanganyiko nitapata rangi ya kijivu.
Nimemaliza awamu ya kwanza, sasa naingia awamu ya kupaka rangi ili niipendezeshe picha yangu.
Kwa jina naitwa Tungaraza Sostenes, ni baba mzazi wa Josefu Tungaraza Sostenes. Josefu Tungaraza Sostenes ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watatu wa mimi Tungaraza Sostenes. Josefu kipaji alichokuwa nacho cha kuchora amelisi kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ni Tungaraza Sostenes Tungaraza. Kipaji cha Josefu kilianza kujitokeza rasmi akiwa darasa la pili, ndipo tukaanza kuona harakati alizokuwa anazifanya kwenye madaftari yake ya shuleni. Kwa kuwa kipaji chake kimetoka ndani ya familia, wala hatukushangaa sana. Hivyo tuliendelea kuwa naye karibu na kumpa moyo, japokuwa kuna changamoto nyingi anazozipitia. Baadhi ya changamoto anazokutana nazo ni vifaa. Vifaa vinakuwa vichache kutokana na hali yenyewe. Muda pia unakuwa ni mchache, kugawanya muda kwake yeye bado inakuwa ni changamoto. Lakini kutokana na kipaji anakipenda, na sisi wazazi tunajua umuhimu wa kipaji, tuko naye, tunamsapoti. Na tunashukuru Mungu hata shuleni pia wanamsapoti kwa namna yake, kwa sababu hata kwenye taaluma pia hayuko vibaya, yuko vizuri. Kwa hilo tunashukuru Mungu. Kwa serikali, ombi kwa serikali. Serikali ingejaribu kuangalia kiundani zaidi kwenye vipaji hivi ambavyo vinakuja sasa hivi.
Sisi wengine huko tulikotokea tulikuwa na changamoto kubwa, hasa kwa familia. Unapokuwa na mzazi ambaye haelewi maana ya kipaji, inakuwa ni vigumu wewe ndoto zako kuzitimiza. Sasa serikali nilikuwa naiomba itie mkazo kwa vipaji hivi vinavyokuja sasa hivi, iweze kuwezesha mashule, ipeleke vifaa mashuleni ili watoto wenye vipaji waanze kuendelezwa toka wakiwa chini. Hilo ndilo ombi langu kwa serikali na pia ombi kwa wazazi wenzangu. Unapomgundua mwanao ana kipaji, usimwache, jaribu kuwa naye karibu. Baadaye kipaji kitakuja kumpa manufaa zaidi ya kusoma, kwa sababu hata tunaowasoma leo wengi wenye vipaji, watu maarufu duniani, kisomo kilifuatia, kwanza kilikuja kipaji. Kwa maana hiyo, naomba wazazi, jamii kwa ujumla, serikali na taifa, tushikamane, tuendeleze vipaji vya watoto. Mungu akijalia, taifa letu liwe taifa la vipaji. Tusiwe na watu wachache kwenye vipaji wakati taifa lina watu karibia milioni 60, alafu tuna vipaji vichache, bado haipendezi. Tuvifichue vipaji, tuvivumbue vipaji na tuunge mkono wale ambao wanajitahidi kuvivumbua vipaji sana kwa jamii yetu, pia kwa serikali. Hawa wanaovivumbua vipaji iwaunge mkono na ifanye mpango wa kuwawezesha. Kwa mawasiliano yangu napatikana kwa namba za simu 0675 00 33 94 au 0684 19 37 07. Pia napatikana katika Facebook kama Tungaraza Sostenes Mkelewe. Facebook napatikana kama Tungaraza Sostenes Mkelewe. Mawasiliano ya namba ni 0675 00 33 94 au 0684 19 37 07. Pia Instagram napatikana kama Tungaraza Sostenes.